Habari mpenzi mtazamaji, kwa jina naitwa Etheline K. White, ni mwalimu wa music hata katika pande ya theory na katika practical pia. Siku hii ya leo nakwenda kukuletea mziki ambao tunakwenda kufundisha kwa njia ya nadharia, lakini baadaye tutawaletea kwa njia ya vitendo. Na siku hii ya leo tutakwenda kujifunza kupitia YouTube katika chaneli yetu ya Etheline Platinum Entertainment. Ukiwa unahitaji mafunzo yote yanayohusiana na somo zima la mziki kwa njia ya nadharia, utayapata kupitia chaneli yetu ya Etheline Platinum Entertainment. Hapo utapata mfululizo wa masomo yote kuanzia pale ambapo tumeanza somo la kwanza mpaka somo la mwisho ambalo tutaishia. Na basi siku hii ya leo tutakwenda kuanza somo letu la kwanza katika upande huu wa muziki. Tutaanza kujifunza, tutaangalia je, muziki ni nini? Basi mimi ni mwalimu wako na wewe ni mwanafunzi wangu. Tutakuwa tukiungana wote, na kwenye swali utakuwa ukiuliza na nitakuwa nikikujibu pia pale ambapo unahitaji msaada kutoka kwangu. Lakini pia hata mimi mwalimu naweza nikakuuliza maswali wewe mwanafunzi wangu, kwa sababu hapa tuko darasani. Okay, nisiongee mengi sana. Tuungane kwa pamoja katika darasa letu hili la muziki. Tuanze. Siku ya leo tunakwenda kuangalia, je, muziki ni nini? Tunataka tuangalie kwa sababu tunasoma muziki muziki wa nadharia. Kwa hiyo tunataka tuangalie, je, muziki ni nini? Muziki ni nini? Muziki, kama una daftari unaweza ukaandika. Naweza nikakusomea ukaandika pia. Muziki ni muunganiko wa mpangilio wa sauti katika dhana ya melodia, mwafaka wa sauti na mdundo. Hivyo kupitia muziki, kupitia mwanadamu amekuwa akitoa hisia, mawazo yake kwa kupitia muziki. Kwa mfano, miziki ya siku hizi au tunasikia nyimbo za siku hizi ambazo zipo zimetungwa na watu wengine, watu maarufu ambao tunawasikia kwa sasa hivi, zimetoka kwa njia ya sauti, zimepangiliwa kwa njia ya sauti pamoja na maneno. Hivyo basi mtu yoyote, hata wewe hapo unayeniangalia, unaweza ukatoa yale mawazo yako ya ndani ukayaingiza katika mziki, nayo basi ikawa ni nyimbo nzuri. Kwa hiyo mziki unatokana na mawazo ya mwanadamu ambayo yapo ndani, zile hisia zake za ndani anazitoa nje na kuziingiza katika mziki. So unaweza ukaandika hiyo. Aya, lakini pia kuna mambo ambayo ni ya msingi katika mziki kuyazingatia, hasa unapokuwa unajifunza somo hili la mziki vizuri.